صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. بكيت لرسم الدار من عرفاتي، وأجريت دمع العين في الوجنات، وفلت وراء صبري وهاجت صبابتي، رسوم ديار أقفرت وعراتي، مدارس آيات خلت من تلاوة، ومنزل وحي مقفر العرصات. يا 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 ديار علي والحسين وجعفر وحمزة والسجاد ذي الثفنا. يا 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 فاطم لو خلت الحسين مجدلا، أفاطم لو خلت الحسين مجدلا، وقد مات عطشانا بشاط فراتي، إذا للطمت الخد فاطم عنده، وقد مات عطشان بشط فراتي. إنا لله وإنا إليه راجعون. نوروا مجالسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثانية لآل محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثالثة بأعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
قال الله تعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya ndani ya Qur'ani anazungumzia desturi, anazungumzia kanuni ambayo kupitia kanuni hiyo mwanadamu anaweza kuwa katika maisha yaliyokuwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu katika aya hii anatupambanulia kuwa kunako kanuni ya namna hii itakapokuwa imefuatwa, taasimu, inakuwa inaweka kinga, inakuwa inaweka kizuizi, kizuizi ambacho kitamfanya huyu mwanadamu maisha yake yawe sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu sabiru. Muhtawa ya aya nzima tunaona ni namna gani Mwenyezi Mungu ametilia mkazo jambo la kusubiri. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi mlioamini subirini. Mazungumzo yetu, somo letu la leo litajikita kabisa katika suala zima ambalo linazungumziwa, ambalo vile vile ndiyo kanuni yetu au ndiyo desturi yetu. Mwenyezi Mungu anapotuelezea juu ya subira ambayo imekuja kwa namna mbalimbali katika Qur'ani, subira ambayo imekuja katika mfano mbalimbali, min mushtaqatiha, iwe ni sabara yasbiru, usbur, sabra, vyote hivi vikiwa na maana ambayo inatupambanulia desturi au kanuni ambayo mwanadamu anatakikanwa kuishi nayo. Wanazuoni mbalimbali hususan wa akhlaq wameizungumzia subira kwa namna mbalimbali, wakisema ya kwamba subira, akiizungumzia upande tu wa kuhamasisha watu kuwa na subira, lakini ni namna gani ambapo huyu mwanadamu anaweza kuamiliana na hii subira, subira ambayo ndani yake kuna mema mengi iwapo mja atakuwa ameweza kufungamana nayo. Lakini jambo la pili ambalo limezungumzwa katika kukazia mkazo au kutilia mkazo maneno haya ni ahamiyatu sabr, ule umuhimu wa mtu kuwa na subira, umuhimu wa mtu kuwa amejipamba na sifa hii ya kusubiri, ambapo tunaona aya mbalimbali zinatueleza katika Qur'ani na riwaya za Bwana Mtume na Ahli Beiti zake zikituzungumzia suala zima la kusubiri. Lakini vile vile aqsamu sabr, sabra hii nayo imegawanyika. Lakini swali la kujiuliza ni kila subira ni yenye kusifika ndani ya Qur'ani? Ni kwa namna gani ambavyo Qur'ani inatuelezea juu ya kusubiri? Ufahamu wetu sisi juu ya subira ni upi? Ni namna gani sasa tutakuwa tukisifika na Qur'ani ya kwamba sisi ni wenye kusubiri? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa wanazuoni wa akhlaqi wameizungumzia subra kuwa ni tahammulil adha, ni namna ya mtu kuvumilia machungu. Ni namna gani mtu aweza kusubiria machungu.
Machungu ambayo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anaielezea matendo yote ambayo tunayafanya yanakuwa na ajr mahdud, yanakuwa na kiwango muayyana cha malipo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuzungumzia jambo la subira katika Qur'ani anasema ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika ya wale wenye kusubiri wana malipo yao yasiyokuwa na hisabu. Hakika ya wale ambao wanajipamba na sifa ya kusubiri wanakuwa wao na malipo yasiyokuwa na mfano, yasiyokuwa na hisabu. Lakini swali linajikita vile vile, ayu sabrin hadha, ni sabra gani hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atamlipa huyu mja bighairi hisab? Ni vyovyote mtu atakavyosubiri kwa jambo lolote lile. Tukiangalia riwaya za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi akizungumzia na yeye subra, anasema inna sabra min al-imani bimanzilati ar-ra's fil jasad, hakika ya subira, hakika ya mtu kuwa na subira, hakika ya mtu kuwa amepambwa na sifa hii ya kusubiri, anasema mfano wake katika imani bimanzilati ra'si fil jasad, ni mfano wa kichwa katika kiwiliwili. Fakama la khaira fi jasadin la ra'sa fihi, kama vile ambavyo hakuna kheri kwa kiwiliwili kisichokuwa na kichwa, kadhalika la khaira fi imanin la sabra, vivyo hivyo hakuna kheri katika imani ambayo ndani yake hamna subra. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tujiulize, ni subra gani hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanatuelezea katika habari hizi? Ni subra yoyote ile ambapo katika maisha yetu ya kawaida tunaweza tukapiga mifano mbalimbali ambayo ndani ya hiyo mifano itatupata kutambua, je, subra hii ni sahihi ambayo ni mamduh wa mahmudun inda riwayati wa inda ayati alqur'aniya, katika riwaya na katika aya za Mwenyezi Mungu, au sio hiyo subira ambayo tunaijua mimi na wewe. Lakini tukiangalia vile vigawanyo vyenyewe vya subra tunapata ya kwamba vimegawanyika katika maeneo mbalimbali. Wanazuoni hususan wa kifiqhi wameigawanya subra katika zile ahkam khamsa at-taklifia, katika zile hukumu tano za kitaklifu ambayo ni sabr, ambayo ni alwajib au alwujub, alhurma au alistihbab, vile vile karaha, vile vile mubaha. Kwa hivyo wakasema ya kwamba kuna subra, asabru alwajib, kuna maeneo ambayo subra ni wajibu, walakin aidan hunaka mawatin ukhra, kuna maeneo mengine asabru haram, ni haramu kuwa na subra. Lakini vile vile kuna maeneo mengine asabru mustahabu, kuwa na subra ni mustahab. Lakini vile vile kuna subra ambaye ni makruh, vile vile kuna subra ambayo ni mubah. Sasa ni ipi subra ambayo twaelezwa ya kwamba subra hiyo ni mamduh? Mathalan, Katika hali hizi za kawaida ambazo zinamkuta mtu katika mazingira ya kawaida, akaja mtu akapora mali yake mathalan, na yeye akakaa kimya anamtazama, hal hadha mamduh? Je, aina ya subra hii inakubalika? Sema inna Allaha ma'a sabirina, bwana Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Kwa hivyo mimi nasubiri, acha tu achukue, haina neno, acha tu achukue. Lakini kuna aina nyingine ya subra ambayo watu pia huwa wanafanya. Aweza akawa ana binti nyumbani, kijana wake nyumbani, yule kijana akawa anatoka kabisa katika maadili, yuwasikiliza mziki, akivaa hovyo, yeye akasema kwamba hamna neno, ndo vijana wa siku hizi, tusubiri. Inna Allaha ma'a sabirin. Ni mfano wa aina hii ya subra ambayo ni mamduh. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu, kuna aina ya watu wengine huwa wanasubiria mambo kiasi ya kwamba hata ukiuliza haingii katika ile mizani ya subra. Mathalan, anapotoka mkewe katika nyumba yake hali ya kuwa ni mutabarrija, akiwa katika kivazi ambacho hakina stara, na yeye ni mnunuaji wa hivyo vivazi. Huku ndugu zangu ni kukosa wivu kabisa, ambako tukimwangalia al-Imam Ali alayhi salam, nusiba hadha shair, imenisabishiwa beti za shairi zikimwelezea Imam Ali ya kwamba siku moja alifika nyumbani kwake akamkuta Bibi Fatima anapiga mswaki. Sasa ule mswaki ni aina ya mti fulani hivi unaitwa araki. Alipomuona namna ile akasema maneno haya, anamwambia au anauzungumzia ule mswaki akisema, hadhaita ya uda al-araki bithaghriha, umejipenyeza ewe mswaki kwenye mwanya wake. Ama khifta ya uda al-araki arak, haukuogopa ewe mswaki wa araki mimi nikakuona. Lau kunta min ahli alqitali qataltuk, ungelikuwa wewe ni katika watu wapambanaji wa vita ningelikuua. Anawambia akimalizia, ma faza minni ya siwaku siwak, hakunishinda mimi mtu yoyote isipokuwa wewe mswaki. Tazama ni namna gani alivyokuwa na wivu kwa mkewe, ni namna gani alivyokuwa haris, ni mwenye kuchunga. Lakini umma wetu huu katika zama zetu hizi, mambo haya tumeyaweka ni miongoni mwa subra, tumeyafanya kuwa ni katika maisha yetu ya subra, ambapo jambo hilo pia la mke kwenda hovyo, pia mtu ambiwa anasema inna Allaha ma'a sabirin. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa ilivyo Imam Ali alayhi salam anapozungumzia pia subra, anaizungumzia katika aqsam thalath. Tukizungumzia zile aqsam, al-Imam Ali alayhi salam yeye ndiye aliyeziqasim, yeye ndiye aliyezigawanya katika maneno yake akisema as-sabru thalatha, subra imegawanyika kwenye vipengele vitatu. Anasema as-sabru ala taa, subra juu ya utii, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Vile vile anasema as-sabru ala al-ma'siya, ni mtu kuwa na subra juu ya kutenda maasi. Sio kila kile ambacho mtu anakiona basi moyo wake ni mwepesi tu, hana uvumilivu wa kuvumilia katika kutenda maasi.
Lakini anasema vile vile as-sabru ala al-musiba, ni kuwa na subra juu ya musiba. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao hufikwa na msiba wakisema kwamba inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Ndugu zangu, tukiwa katika masiku mazito, masiku ya huzni, huzni ambayo itaendelea kuumiza nyumba ya Bwana Mtume na wafuasi wa Ahlul Baiti kila uchao. Tukimtazama al-Imam al-Hussein alayhi salam katika hizi aqsam za sabr, ni namna gani, ni ipi yeye alikuwa ameifanyia imtithal, ni ipi? Je, al-Imam al-Hussein alayhi salam katika hali ya kuwa na subra, ilikuwa ni kwake yeye wajibu kusubiri au ilikuwa ni haramu kwake yeye kusubiri? Ilimpasa al-Imam al-Hussein alayhi salam akawa na wajibu wa kusubiri, lakini je, anatakiwa au ni alitakiwa asubiri katika lipi? Alitakiwa asubiri katika yale masaibu ambayo yanamfika, na hilo al-Imam al-Hussein alayhi salam ameweza kulitimiza. Lakini katika engo nyingine, katika eneo lingine, kana haramun ala Imam al-Hussein alayhi salam an yasbir, ilikuwa ni haramu kwa Imam Hussein alayhi salam kusubiri. Kusubiri nini? Kusubiria Uislamu unavyokwenda na kuharibiwa ni Yazid alayhi laana. Kwa hivyo al-Imam al-Hussein katika vipengele vyote viwili hivi aliweza kutimiza lile la wajibu. Aliweza kutoka kwa ajili ya kwenda kuirejesha dini ya babu yake, kama anavyosema kwenye maneno yake maarufu, lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan inma kharajtu litalabi alislah, nimetoka ili mimi niweze kufanyaje? Kuweka usawa, fanya islah, kutengeneza. Inma uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar, ninachotaka mimi niamrishe yaliyokuwa mema na niharamishe yale yaliyokuwa haram. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.